Lakini shida inakuja, hatuamini. Na kama hauamini, usitegemee kile ulichoomba kitatokea. Kwa hiyo maombi bila imani hakuna matokeo. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana Wapentekoste ni hodari sana kwa kuomba. Tunaomba sana, lakini hakuna matokeo yoyote yanayotokea. Kwa hiyo utakuta ya kwamba huyu kweli anaomba, lakini hana imani. Na kama hana imani, hakuna matokeo hapo. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba yoyote muombayo atakayemwambia mlima huu ng'oka na akaamini, ndicho kitakachotokea. Unaweza ukauamuru kama ni ugonjwa kwenye maisha yako au kwenye mwili wako, ukasema ugonjwa huu na kuamuru kwa jina la Yesu, nyamaza kimya, ukasema, lakini bila kuamini hakuna matokeo. Kwa sababu unapoamini ya kwamba unachokisema lazima uendane na uhalisia kwamba hiki kitu kimeshafanyika, lazima uone matokeo tofauti na kile ambacho unakisikia kwenye mwili wako. Lakini kama utasikilizia kile ambacho unakisikia kwenye mwili wako pamoja na kuwa umeomba, hakuna matokeo hapo. Mungu asaidie sana. Ndio maana imani wakati mwingine ni kama ukichaa fulani. Mtu ambaye ana imani wakati mwingine anakuwa ni kama kichaa fulani, kwa sababu anapoomba na anapotamka na kuamini kwamba tayari ilishafanyika, unaweza ukakuta hata kama mwili bado unagoma, utakuta atachukua hatua ya imani na kuanza kutembea na kweli uponyaji unatokea. Lakini kama unaomba na bado unaendelea kusikilizia, hilo tatizo halitaondoka, litaendelea kuwepo, kwa sababu kinacholiondoa hilo tatizo ni ile imani. Ili uweze kupokea, unahitaji imani katika maisha yako.